Kwaresma ndiyo nuru ilitokea katika giza nene, matumaini yalitokea mahala pasipo na matumaini. Ni Kristo alileta matumaini hayo, na mimi nimekuja kwa jina lake hapa. Yesu amenituma kwako, niko hapa kwa jina lake, na hili jina lake limebeba majibu, na majibu haya ni kwa ajili yako. Uwe tayari kupokea majibu. Mawazo yako hebu yabane, yakubali kwamba Mungu anaweza kufanya hilo unaoliona gumu, hilo unaoliona ni zito. Hebu mawazo hayo yadondoshe chini, alafu hebu mpe Mungu nafasi kwamba umenionekania. Oh, haleluya. Sasa jana niliongea kwa habari ya kumiliki ahadi. Leo ninaendeleza kwa sababu kesho tuna nafasi ya maombi ya kina sana. Naendeleza katika sura tofauti kidogo leo. Kila mmoja ana ahadi, au pengine anajua au hajui, lakini iko ahadi Mungu anayo kwa ajili yako. Iko ahadi. Lakini ahadi hii haitimii kwa urahisi. Kuna vita. Kuna vita. Leo nitaenda kuonyesha tena hiyo vita. Hiyo vita ambayo unastahili uikabili wewe mwenyewe. Na vita ya leo nitakayoonyesha italenga zaidi vita iliyo ndani yako mwenyewe. Vita inayotokea ndani yako mwenyewe. Kwa tutalenga zaidi mawazo, elimu na fikra ambazo zinaweza kupitisha vita kwa ajili ya ahadi yako. Nikukumbushe andiko moja la jana ambalo nataka tujikumbushe kidogo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 18 hadi wa 20. Msomaji wangu atanisomea hilo andiko ambalo tulilitumia jana pia.
Nasoma katika jina la Yesu. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndivyo na sio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu alihubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo. Hakuna ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katikati yenu ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini.
Wakati anaenda sura ya Isaya 46, hiyo sikusoma jana, lakini ataenda hapo wakati nachambua kidogo. Isaya 46 mstari wa 9 na hadi wa 11. Niseme jambo hapa kwamba ujumbe ninaokuletea sio hapana na ndio, sio hapana na ndio, bali ni ujumbe ambao unaonyesha Kristo ni ndio, tena ni amina. Maana yake Mungu katika Kristo ameshasema ndio upewe. Ndani ya Kristo Mungu ameshakubali upewe. Na wewe ukikubali, ulimwengu wa roho unaitikia amina. Maana yake kama ulivyokubali iwe hivyo kwako. Nianzie hapo.
Ahadi zote za Mungu ni ndio. Utaanza kujiuliza, mbona mpaka sasa kuna hiki na kile sijakipata? Usijali. Ndio maana niko hapa. Nimetumwa na Yesu Kristo niifunue kweli kwa kizazi changu, na kweli hii ninayoifunua kwako itakuweka huru kutoka kwenye utekwa wowote, utumwa wowote, gereza lolote, ili mradi tu unanisikiliza. Nikuahidi, ili mradi unanisikiliza, wewe ni miongoni mwa watu waliobarikiwa sana. Wewe ni kati ya watu ambao watafika mbinguni. Unasema, mbona wananiambia hivyo na hujui mambo yangu kesho nitafanya nini? Niyaelewe. Maandiko yamethibitisha, na mimi ninajua Mungu amenithibitishia. Unajua imani, tunapomkiri Kristo hatubahatishi kwamba labda nitakwenda jehanamu au mbinguni. No. Hapa hapo unajua imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nimwandikie ninyi mjue ya kwamba mna uzima wa milele sasa ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Yesu alitupatia uzima. Mungu alitupa uzima, na uzima huu upo katika mwanao. Kila aliye naye mwana wa Mungu anao. Unasikia? Kama unaye mwana wa Mungu unao, anao huo uzima. Sasa kwa uzima unaanza sasa, tunaendelea nao mpaka milele mbinguni. Na wale wasio na Yesu wanaanzia mauti iko ndani yao, wanaanzia sasa, wanaendelea hivyo mpaka jehanamu motoni. Kwa yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, nitaka nimpatie habari njema, uko na uzima tayari na utaenda mbinguni, hauendi jehanamu. Hiyo ni habari njema zaidi. Sasa kwa kuwa Mungu hana pande ndio na hapana, huongea kwa kujiamini sana. Mungu anajiamini mno, haweki mashaka yoyote anapoongea, hatishwi na muda na upinzani, hatishwi. Na anataka sisi tumwamini yeye, anataka tumwamini na kumtegemea ili tuchukue majibu. Isaya anasema hivi 46 mstari ule wa 9, kumbukeni mambo ya zamani za kale. Soma mstari wa 9.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu
Maana mimi ni Mungu
wala hapana mwingine.
wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Hapo amerudia mara mbili kujitambulisha. Neno Mungu Kiebrania ni mahali inaitwa Eli, Elohim. Elohim maana yake ni Mungu muumbaji. Kwa hiyo neno Mungu limetoka pale ukisoma kitabu cha Mwanzo na limeandikwa mara nyingi sana Elohim. Elohim maana yake ni Mungu mwenyezi, na anajitambulisha kama ndio mwanzo wa vyote, muumba wa vyote. Kwa unaposikia neno Mungu maana yake ni Elohim, maana yake ni muumba wa vitu vyote. Yeye ndio chanzo cha vitu vyote duniani, Elohim, Mungu. Sasa anajitambulisha mara mbili ili watu wapate kujua yeye ndio muumbaji, yeye ndio asili ya vyote, yeye ndio chanzo cha vyote, ili unapoweka imani kwake usitikisike hata kidogo, usiyumbeyumbe hata kidogo. Uweke maisha yako hapo na ujue utakuwa salama. Mstari wa 10 anasema, Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu za mwanzo ya kale, mambo ambayo hayajatendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitafanya mapenzi yangu yote. Nasikia anatangaza nini? Mwisho tangu mwanzo. Oh, haleluya! Yaani anakutangazia wewe mwisho wako hapo mwanzoni, hata unaweza kuona kama kwamba hayo maneno ni ya uongo, kwa maana anaweza kukutaja katika viwango, anakuambia na kuona wewe ni bilioni, wewe ni bilionea ambaye unaifadhili Tanzania na Afrika. Ukijiangalia huko kwenye nyumba ya kupanga mpaka unajicheka mwenyewe. Mungu hataangalii, haongelei hali yako, huongea utakavyokuwa pale mwishoni, ndio anaongea. Na wakati mwingine mara nyingi haongei hata mapito utakayopitia, haongei. Anamwambia tu Yusufu, anaona watu wanamsujudia, mataifa wanamsujudia. Hajaambiwa utapitia kwenye shimo, hakuambiwa utakuwa house boy, hakuambiwa utakuwa gerezani. Mungu anatangaza mwisho akijua ana pito, si kikwazo. Musa anaambiwa kawatoe watu wapeleke nchi ya ahadi, kawatoe. Hakuambiwa mengine mengi, Farao atakapokuwa mgumu sana, hakuambiwa mambo mengine, hakuambiwa mengine, alidokezwa. Kwa hiyo hakuambiwa utakutana na bahari ya Shamu, hakuambiwa utakutana na hali ya kiu, maji yatakosekana jangwani, hakuambiwa. Mungu huwa analeta majibu pale pale, maana anataka tumwamini kama pumzi yetu, vile tunavyopumua. Mungu anataka umwamini kila sekunde. Ukifika kwenye jaribu, muamini. Ukifika kwenye bahari ya Shamu, muamini. Ukipungukiwa na kitu, muamini. Kwenye jangwa, muamini. Ukikuta kitu kizuri ambacho ulikisubiri muda mrefu, ghafla Waisraeli walikosa maji siku tatu. Siku tatu hawajaona maji. Lakini walipoyapata maji, ghafla maji ni machungu, hayanyweki. Kuna wakati tunasubiri kitu fulani, halafu tunapata hicho kitu, oh, kinakuwa tunakishangilia sana. Tukikipata tunaona ni kichungu, oh, tunavunjika moyo tena. Wako watu wamesubiri kuoa na kuolewa, alipoolewa tu, oh, mwanaume yule amekuwa msumbua sana, mpaka anajuta tena, kwa nini nimeolewa? Mwingine mwanaume alipooa mwanamke amekuwa tena mzigo, mpaka anajuta, kwa nini nimeoa mtu. Lakini nataka nikwambie, jibu liko hapo hapo karibu. Usimkimbie huyo mwenzako. Oh, muangalie Bwana. Ye Musa akamwangalia Bwana, Bwana akampa jibu. Maji yale yale yalikuwa yafai yakafaa. Huyo huyo unafikiri hafai atafaa kwa nguvu ya miujiza ya kibwana. Sasa nakuonyesha nini? Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Shauri ambayo haijatendeka, anasema hili limeshatendeka, hili nimeshalifanya. Sasa angalia mstari wa 11b, anasema naam, nimenena nami nitatekeleza. Wow. Nimeongea kwa Kizungu. Wow ni Kizungu. Alafu anasema nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Huyo ndiye Bwana anayetangaza mambo tangu mwanzo. Mambo yako yatakaa vizuri, utapona, utakuwa na afya imara, utafaulu, uchumi wako utafufuka, maisha yako yatastawi, utafaulu kimaisha. Hilo gonjwa litakuachia, hiyo mikosi itakukimbia, hiyo wachawi watadondoka, au maadui watashindwa. Kila kitu kibaya kitaondoka, hutakiona. Utazungushiwa starehe pande zote, utastareheshwa pande zote, utamilikishwa, utalindwa, utaishi maisha marefu, utafikia uzee mwema, utaona vitukuu na vitukuu, utakuwa umeshiba siku. Mungu atakuwa upande wako, atakuletea mazuri, mambo matamu, mambo mazuri ya kujilia wewe, mambo matamu ya kufuate wewe. Mungu atakupa katika jina la Yesu Kristo.
Sasa haya unaona ilivyo mazuri. Okay, good. Sasa ngoja nikuonyeshe upinzani unakuwa wapi sasa. Upinzani au tatizo linakuwa sio upande wa Mungu. Tatizo linakuwa upande wa binadamu. Sisi ndio tunakuwa tatizo, kwa kuwa sisi tunaenenda kwa mwili na tunachukua ukweli kulingana na hali ya nje. Yale macho yetu yanaona na yale tunayopitia ndiyo tunayapa kuwa ni ukweli katika maisha yetu, ambapo hayo yanayotuzunguka huwa yanapingana na ahadi ya Mungu ile aliyotangaza tangu mwisho, tangu mwanzo. Hii hali ya ukweli ulio katikati yetu huwa inaonyesha tangazo la Mungu kwako kwamba ni uongo. Kuna kweli aina mbili. Ukweli aina ya kwanza ni ukweli unao, tunasema ukweli halisi. Ukweli halisi ni nini? Ukweli halisi ni hali yako ilivyo. Kweli huna pesa, ni kweli. Ni kweli unaumwa, ni kweli. Ni kweli huna kazi, ni kweli. Ni kweli hujajenga nyumba, ni kweli. Ni kweli mambo yako yamevurugika, si uongo, ni kweli. Sasa wanadamu tunaishi kwenye ukweli huo. Yale yanayonizunguka na kunitokea ndiyo kipimo cha ukweli. Hata nikimwambia jirani yangu atasema ni kweli. Hata ndugu yangu atasema ni kweli wewe maskini. Hata mwingine nikimwambia naumwa atasema ni kweli wewe unaumwa. Ni kweli, anaona naumwa. Ni kweli. Nimekwama, anaona nimekwama, ni kweli. Ukweli wa halisi. Ukweli wa pili ni ukweli ambao tunauita ni ukweli wa ufunuo. Ukweli wa ufunuo umejengwa kwenye kile tu alichosema Mungu. Kwa hiyo ukweli wa ufunuo umejengwa kwenye kile tu alichosema Mungu, bila kujali inakinzana na ukweli wa halisia. Kama Mungu ametangaza jambo na akasema mimi na wewe lazima tuchague, au kuishi na ukweli halisi au kuishi na ukweli wa neno. Neno la Mungu ni kweli ambayo haijali hali yako, na ukiamini kweli ya ufunuo ambayo ni neno, ile kweli ya neno ndio itakayofanyika kwako, ndio itakayotimia. Huu ukweli wa kawaida ni uongo. Unajiona wewe fukara, ni uongo. Unajiona wewe ni mgonjwa, ni uongo. Unajiona una nuksi, ni uongo. Na ni uongo kweli, imeandikwa hivyo. Kasome, kasome, utaona ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba umeponywa, ya kwamba umetajirishwa, ya kwamba unalindwa, ya kwamba utaishi miaka mingi, ya kwamba utafika uzee mwema kaburini. Yote yameandikwa. Lakini daktari amekupima, amekwambia umalizi miezi kadhaa. Ni ukweli, daktari hatumkosoi, ni kweli, lakini usigombane daktari. Daktari ameshasema yako, lakini Mungu amesemaje? Hiyo ndio nataka tuzame hapo. Na sasa nimeanza sasa kuongea habari ya neno. Kumbuka na huduma hii ni uzima katika neno. Na hizi wiki zilizosalia nitakuwa nazama kwenye neno zaidi. Sasa nitakuchimulia madini yanayotoka kwenye neno ili nikujengee ule uungu ndani yako, ili nikujengee ngome ya kiungu ndani yako ambayo haitabomolewa na chochote. Utakuwa imara imara kuliko mlima, kuliko milima isiyotikisika. Maana inasema wamtumainio Bwana watakuwa imara, watakuwa kama mlima Sayuni ulivyo, milima haitikiswi, na wewe utakuwa imara, hautatikiswa na chochote. Ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Hutaogopa maradhi, hutaogopa magonjwa, hutaogopa kifo, hutaogopa umaskini, hutaogopa wachawi, hutaogopa majini, hutaogopa mizimu, hutaogopa waganga, hutaogopa kifo. Nataka nikwambie, unaniambia una ujasiri gani kuongea hivyo? Ujasiri unatoka kwenye neno, kwenye neno, kwenye neno, kwenye neno ndio ujasiri wangu wote uko. Mungu uliangalia neno lake. Ni nani ameliamini neno katikati ya majanga, katikati ya misukosuko, katikati ya hatari, katikati ya uharibifu? Ni nani aliyelikubali neno na kulishika bila kujali hatari ambazo zimemzunguka? Kwa sisi duniani misingi yetu inapingana na neno. Ukianza kuongea kulingana na neno utaona utashangaza dunia. Na sisi hujitahidi tusishangaze dunia. Tunataka tufanane fanane na wenzetu. Maana utasikia mwaka huu bwana jua ni kali, tutakufa tu. Mwenzangu, tukimaliza ni bahati. Hiyo ni inaeleweka. Jamani, mwaka huu uchumi hali ni ngumu sana. Tunajilani. Au shule anasema masomo ni magumu, tutakamatwa. Tunasema oh, mwenzangu tutakamatwa wote. Yaani tunajumuishana kwa yale mambo ya mabaya. Tunaongea lugha ya kawaida katika kuonyesha hali mbaya itatutokea. Tunaonyesha hali yetu sasa hivi, uchumi ni mgumu, hatuna uwezo wa kupata dawa, tutakufa tu. Hatuna bima, tutakufa. Yaani tunajiongelea, tunaongea ukweli, lakini ukweli ule dunia inauelewa. Lakini leo mtu akasema nitamaliza mwaka huu Disemba, watu watanyamaza kimya. Kwa sababu wewe una ujasiri gani? Huoni ajali? Huoni magonjwa? Huoni hatari? Sasa unaona ajali ni nyingi. Una uhakika gani kujitabiria mwakani unamaliza? Wengine watahesabu kama laana kwamba wewe, kuna watu fulani wa zamani wakiongea kijana, naamini Mungu nitamaliza mwaka, anakuambia kijana usiongee sana, hiyo ni kama laana, maana utaweza kufa mapema. Watu hawana ujasiri kukubaliana na Mungu alichokisema. Hawakubali, wanaogopa. Nipate wapi mtu ambaye anachukua neno na anachukua neno kama lilivyo? Kidunia wanasema amejitoa ufahamu. Yaani ameamua kutembea kwa neno, si kwa kuona. Biblia inasema hivi, tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Hatuendi kwa mambo yanayotokea. Tunamwamini Mungu amesemaje. Hata kama kwa ICU hapo hapo bado amini utatoka. Hata kama uko hospitali unatazama, wewe amini kifo haufi. Hakuna kifo cha ghafla. Lazima utaaga ndugu zako, umalize kazi na utamaliza katika uzee mwema. Kipindi hiki ni kizuri sana. Hiki kipindi ni kizuri na ukikifuatilia vizuri. Najua nimeshaweka maswali magumu magumu. Najua nimeongea maneno magumu na najua hiyo imekuwa ngumu kwenye akili yako. Usijali, tutasaidia pole pole. Wala sikulaumu, nimeongea maneno magumu zaidi, lakini sikulaumu, ila nitakusaidia mpaka utanielewa tu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5 inaelezea juu ya ngome ya iliyo kwenye maisha yetu. Andiko linasema katika wa 3 inasema ingawa tunaenda katika mwili, lakini hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita yetu sio za mwili.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha la kwanza, tukiangusha mawazo, mawazo ni tatizo. Mawazo. Ya pili, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kinachojaribu kujiinua juu ya elimu ya Mungu. Cha tatu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapo ndipo penye matatizo. Hapo ndipo penye matatizo. Mawazo yako ni tatizo, na mawazo huwa yanakuja kutokana na vyanzo. Mawazo yako yamepokea, mawazo yako yamezalishwa na chanzo gani? Mawazo mengi ya watu yamezalishwa na matatizo, yamezalishwa na shida, yamezalishwa na hatari, yamezalishwa na magonjwa, yamezalishwa na hofu za wachawi, yamezalishwa na hofu ya mizimu, yamezalishwa na hofu ya majini, yamezalishwa na hatari ambazo ndio zimejenga mawazo ya hofu, mawazo ya woga, mawazo ya mashaka. Kwa mawazo yetu ya watu wengi yametokana na chanzo batili, chanzo cha makosa, chanzo kibaya. Sasa kwa sababu chanzo cha mawazo hayo ni adui, ni yule mwovu. Kwa hiyo mawazo yetu yanakataa chochote ambacho kimetoka chanzo kingine. Hapa ninaleta mawazo kutoka chanzo kingine. Biblia inasema katika Isaya 55, mawazo yangu siyo mawazo yenu. Ina maana Mungu, Biblia, neno la Mungu ni mawazo. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Kwa mawazo ya Mungu mimi nayaleta kwako yanakinzana na mawazo uliyopokea kutoka katika chanzo kingine. Kwa vyovyote ninapoleta chanzo chako kinakataa mawazo yangu. Wewe unaniona mimi ni muongo, unaniona mimi ni kama nimekosea, na pengine hata unasema hapo watu wengine bwana wanajiamini, sio wanajiamini. Kwa si wewe, ni mawazo, chanzo cha mawazo hayo. Wakati mmoja ulitokea corona, na ninapongeza sana mpaka sasa nakubali ile imani ya Magufuli. Magufuli nilimuunga mkono katika jambo hilo. Inawezekana mengine kama binadamu, lakini mimi nilimuunga mkono 100% katika jambo la msimamo wake juu ya corona. Ule msimamo aliochukua ulikuwa ni msimamo uliopaswa kuchukuliwa na sisi mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Lakini mwanasiasa kuchukua nafasi hiyo ilikuwa ni ajabu, kwa kuwa wanasiasa hawategemei imani, wanasiasa wanategemea sayansi, wanategemea evidence fulani fulani. Ndio maana tunasikiliza wanatupatia tahadhari mbalimbali, kwa sababu wanafuata uchunguzi, utafiti. Serikali haiendeshwi kwa imani, inaendeshwa kwa utafiti. Lakini Magufuli alimwamini Mungu akatangaza. Mimi nilimuunga mkono, nikazunguka kwenye redio mbalimbali, na redio moja Morogoro nikalipia, nikahubiri. Nilikuwa nahubiri, natuma kwenye message, kwenye WhatsApp za watu, naelezea kwamba corona haiwezi kuwa tatizo, lazima tuangalie Mungu anasema nini katika mazingira haya. Watu 10,000 wataanguka ubavuni pako, 1,000 upande wa pili, lakini wewe utakuwa salama. Nilihubiri sana, lakini angalia kile kilichokuwa kinafanyika. Dunia nzima inatangaza Italia wamekufa watu 400, Wapo wamekufa China, wamekufa wangapi? Marekani wamekufa wangapi? Hiyo ilikuwa inaileta imani. Ni imani huja kukusikia. Kwa imani ilikuwa ina taarifa nyingi kwenye TV, kwenye radio, kwenye mitandao, kila mahali wanaeleza corona imeua wangapi, na tulikuwa tunapewa taarifa za kila siku. Magufuli akapiga stop, acha kusema watu waliokufa wangapi. Inaleta kwa nini? Sababu tunaeleza, unapoeleza mabaya huwa yanatengeneza imani ya kusubiri baya lingine. Watu wanaelewa. Ndio maana wewe unapoongea lugha ya kishetani, yaani unapojitabiria wewe maskini, wewe mgonjwa huu ni hauponaji, hii kansa haiponi, wewe unaomba usipone, unaomba usitoke kwenye maskini. Tunatabiria nchi zetu maskini ili tupate misaada ya watu wa nje, tunajifunga wenyewe. Magufuli akasema hapana, sisi matajiri. Ingawa kwa jinsi ya kawaida mnamuona kama pengine alitoka ulimwengu gani, lakini kwa kweli alichukua imani. Mitume tukanyamaza kimya, manabii wakashindwa kutabiri. Manabii walishindwaje kutabiri wakati wa corona? Swali ni zuri hilo, tujiulize, tuko manabii kweli? Hata mimi najiuliza, na mimi humo ndani, lakini mimi nilijitokeza pia kusema inawezekana, lakini sipendelee. Tujikusanye wote sisi manabii, unabii wetu tuuchunguze vizuri. Unabii wetu ulienda wapi wakati wa corona? Tujichunguze. Kama tutubu basi, Mungu atusamee. Tutubu. Corona ilitutisha. Ilitutisha. Wachungaji wakaanza kuwa upande wa dunia zaidi. Watu hawakutabiri. Sasa ninaongea nini? Kinachosikika zaidi ndicho kinajenga imani. Unachokiona ndiyo kinajenga imani. Ukiangalia hospitali, watu wakufa, maajali, vita kila mahali, utasema mimi ni nani, nitaponea wapi? Swali hilo liko sawa. Utajiuliza, mimi ni nani nisiwe kama hao wengine? Mimi ni nani nisiwe kama hao wengine? Kwani mimi nimefanya kizuri kipi kwa Mungu? Swali hilo lazima utajiuliza. Utajiuliza. Lakini ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa 5 kuendelea, anasema ijapo watu elfu wanaanguka upande wako wa kushoto, naam 10,000 upande wako kuume, lakini wewe utakuwa salama. Hii ni namna ya kuamini Mungu, ni kumwamini Mungu tu. Amebarikiwa mtu yule, heri mtu yule amtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa katika vijito vya maji. Atakuwa imara katika mazingira mabaya. Atamwamini Mungu, atakaa imara hata kama anakufa, atakufa akimwamini Mungu. Hatavunjika moyo, atakuwa na imani, atakuwa na ushindi moyoni mwake, hatakuwa na hofu, hatakuwa na wasiwasi. Ndani yake ana ushujaa wa hali ya juu. Nani? Neno ambayo iko ndani yake limemuimarishia imani. Sasa angalia pale kwenye kitabu kile tulichotoka kuangalia Wakorintho pale kwenye ngome, inachofanyika ni nini? Inachofanyika ni kwamba Mungu huongea kutokea moyoni. Mungu hukaa kwenye roho, kwenye moyo wako, na moyoni ndiko ambako kuna majibu. Yaani Mungu yuko ndani ya roho yako, na huko ndani ndiko ambako ana majibu yote. Ni mfano wa ile hema ya kukutania jangwani. Huo mfano uko hivi, ilikuwa ina nafasi, ilikuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza ilikuwa inaitwa ua wa nje. Eneo la pili lilikuwa inaitwa patakatifu. Eneo la tatu ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa iko hivi, patakatifu pa patakatifu ndio mahali Mungu aliishi, ndio makao yake Mungu. Kwa hiyo kuhani alipokuwa anaenda pale, akifika kwa Mungu, Mungu alikuwa anampa mambo ya kupelekea watu kule nje. Sasa katikati hapa, nilete katika hali nzuri ili unielewe. Mwanadamu ana sehemu tatu. Ana mwili, ana nafsi Ana roho. Hizi sehemu tatu za muhimu sana kuzielewa. Mungu anakaa rohoni. Nafsi yetu ni kama refali, ni mwamuzi. Ikiwa nafsi ikikubaliana na Mungu, yani roho yako, mwili hauna ubishi. Mungu akisema nambariki huyu, halafu nafsi yako ikasema naam, tumebarikiwa, mwilini matokeo yatatokea. Lakini Mungu akisema huyu namfanya kuwa taifa kubwa, namfanya kuwa baraka, nampa baraka, nafsi ikasema hapana, maana yake inaangalia ukweli, huyu ni maskini, ukoo wao ni maskini, umeongea neno kubwa limuhusu. Kwa ufahamu wetu sasa ndio ngome. Pale kwenye ngome ndipo tunamzuia Mungu. Mungu asipenyeshe la kwake. Mungu anapoongea kwamba wewe utapona hiyo kansa, nafsi yako inasema kansa haina dawa. Kwa inamrudishia Mungu kwamba hapana, kansa haiponaji. Kwa hiyo Mungu anakosa mahali pa kupita ili aende kwenye mwili afunue ile nguvu yake. Hivyo hivyo kwenye hali yako ya kupata chochote, niseme chochote, kikizuiliwa kwenye nafsi, huwezi kukipata mwilini, utaendelea kusikia tu. Kwa kama Biblia unaisoma lakini akili yako ni ngome inazuia, utakuwa unasoma kidini kidini tu, maandiko kidini, lakini huwezi ukayafanya kuwa Mungu, huwezi ukayafanya kuwa kweli, huwezi ukayafanya kuwa utimilifu, kwamba ndivyo itakavyokuwa kwangu. Ni ngumu, kwa kuwa akili yako itakukataa na mwili wako utasema hivyo. Kwa hiyo angalia, nafsi ikishikamana na mwili, roho haina nguvu, hata kama Mungu mwenyewe hawezi kufanya chochote. Maana yake mwili ukisema haya mambo huwa hayawezekani. Huu moto ukiingia utaungua, na Mungu anasema ukiniamini huungui. Nafsi itamkatalia Mungu, ambia jaribu uone, moto unaunguza. Lakini lazima mtu awe nafsi yake imefanywa upya, kama Shadraki, Meshaki na Abednego. Unaona, moto huu hapa unatishwa uabudu sanamu, lakini ukikataa moto huu hapa. Sasa moto, akili inajua, ukiingia kwenye moto utakuwa nyama, utaiva, au utakuwa masizi au majivu. Lakini hawa vijana walipata nafsi zao zilishikana na imani na Mungu, wakawa tayari kuingia kwenye moto, kitu ambacho walizidi mambo ya mwili. Hicho ndicho tunachokiongea. Danieli anajua simba wanakula watu, lakini nafsi, roho yake ikakubaliana, nafsi ikakubaliana neno. Ilipokubaliana neno, Mungu akatangulia akasema, kwa kuwa umelikubali neno, mimi naliangalia neno langu nilitimize. Ndipo Mungu akaenda kwenye simba akasema, huyo ameniamini neno, akashika midomo ya simba. Mungu ameshika mdomo wa kansa usife. Mungu ameshika mdomo wa virusi usife. Mungu ameshika mdomo wa hiyo pressure usife. Mungu ameshika mdomo wa nguvu ya uchawi, hawatakuwa. Ndio wamekutesa lakini hautakufa. Wamekuumiza lakini hautakufa. Maana nini? Umeamini na Mungu atafuata neno lake, aende akatende miujiza. Wamekuloga lakini utatoka kwenye hiyo shida. Wamekuloga utashinda. Kwa sababu gani? Umeamini uzao, utapata watoto. Ndio wanasema ukoo wenu hawana watoto, wewe utapata, kwa sababu umeliamini neno. Mungu atafungua kifungo hicho, utapata watoto. Kwa nini? Umeliamini neno. Nataka unisikilize vizuri. Hapo ndipo penye mtihani wapendwa, ndipo penye tatizo. Simba, moto, nafsi inasema hapana. Kwa ikiwa mwili utakubaliana na nafsi, tutamwogopa simba. Tukisafiri tutasema hatujui kama tutafika salama.
Kwa sababu gani? Hatujui maajali yanatokea. Nisikilize vizuri. Tunajifunza kweli ya Mungu, tuishi kwa kweli, tunaishi kwa neno. Hata kama una geti, watu wanakufa na geti lao zuri, una walinzi nje unakufa ndani, wengine wanaingia bafuni wanatoka. Kifo ndugu zangu, huwezi kujilinda kwa jinsi ya mwilini. Lazima uliamini neno. Neno lina uwezo kukusaidia ukafikia umri ambao dunia ilitaka kukukatisha. Sasa mawazo lazima uyadondoshe. Unayadondoshaje? Kwa kukubali neno unayadondosha. Elimu isijiinue kinyume cha Mungu, yani isiende kukupa ukweli mbaya kiasi kwamba uamini ukweli wa dunia halafu unaacha ukweli wa Biblia. Lazima ukatae. Anasema kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kuna elimu nyingi duniani, nyingi. Lazima ile mwili zote zidondoke, elimu ya Mungu iwe juu. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Ahadi yako itajaribiwa. Hiyo ndio vita, vita ndani yako mwenyewe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Halafu teka nyara fikra. Unafikiri nini? Unatafakari nini? Badilisha kutafakari kwako. Tafakari ahadi ya Mungu usiku na mchana. Badilisha, usiwaze kifo. Wewe unayeumwa, wewe ambaye umeamua daktari una siku chache, acha kuwaza hiyo. Chukua neno, sema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Waza hiyo tu. Mungu atakutubu dhambi, atakusamehe maovu yako, atakuponya magonjwa yako yote. Waza, tafakari, ongea hivyo. Sema sitakufa, nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Ongea kile Biblia inasema. Biblia inasema hata ukiwa kwenye pembe ya nyati Mungu atakunyofoa, atakuokoa. Kifo hakitakuweza. Kwenye Ayubu inasema utafika kaburini ukiwa na umri mtimilifu. Soma, nenda pale Zaburi Ayubu 5 mstari wa 25, utasoma baadaye. Baadaye utasoma. Lakini nimalize kwenye eneo lingine ili maana muda wangu umeshanitupa mkono. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 23. Biblia inasema hivi. Sasa tunachotakiwa tufanye nini? Anasema mwanangu, ndio nakuita mwanangu. Baba anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu. Maana dunia ina maneno yake, shetani na maneno yake. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, sikia kauli zangu, zisiondoke machoni pako, bali uzihifadhi katika moyo wako, maana zitakupa uhai, hautakufa, na zitakupa afya ya mwili wako wote. Linda moyo wako, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, kwenye moyo wako. Biblia inasema mtu yasema ya ujazao moyo wake. Sasa moyoni ukiamua mtu kama amejaza uchungu, anaongea uchungu, anaongea hasira, anaongea chuki, anaongea mambo yasiyowezekana, anaongea utumbo utumbo tu. Lakini ukiwa umejaza uzima, utaongea baraka, utaongea ushindi, utaongea mamlaka, utaongea nguvu za Mungu. Mungu anasema linda moyo wako kuliko unavyolinda pesa. Ndani ya moyo wako, moyo wako umeweka nini? Biblia inasema lihifadhi neno kwenye moyo. Halafu ile neno ndani ya moyo ndilo litafakari, lije kwenye akili, ulitafakari usiku na mchana, ili kwenye mawazo yako lisiondoke. Kwenye mawazo liingie neno, ndio maana yake machoni pako lisiondoke. Maana kwenye mawazo liwepo neno, kwenye fikra liwepo neno. Mungu anataka ulitafakari neno, litakupa uhai, litaondoa mauti, litaondoa kifo, litaondoa ugonjwa, litaondoa laana, litaondoa nguvu za giza. Wachawi watashindwa, mizimu itashindwa, uharibifu utashindwa, umaskini utashindwa. Kwa sababu gani? Neno linaleta uhai, linaondoa uharibifu, inaondoa mauti. Unapokea ushindi kwa kupitia neno la Bwana. Amini upate mema, amini upate mema, amini upate mema. Sikia neno la Bwana. Dunia inazungumza mengi mengi, na ndio maana huduma hii, kanisa hii ya Uzima katika Neno, tumejikita kwenye neno. Huwezi kuwa huru kwa kufanyiwa tu maombezi. Maombezi utapona, lakini hakuna cha kulinda Hakuna neno. Nasema, oh, ulinitoa jana ili usiweze kunitoa, ningoje nikawaalika wengine wabaya kuliko mimi. Alo mapepo nyie, njooni, nilikuwa kwenye nyumba yangu ile, alafu huyo akaenda kuombewa akanifukuza. Hebu tuende tukakae ndani yake. Tukishaingia kumfanya achukie hata kanisa. Ndio maana watu walioombewa baadaye wanachukia kwenda kanisani, wanachukia na Biblia. Ni mapepo saba yamerudi. Sasa mapepo yanakufanya ili usije ukaombewa tena, yanakufanya uchukie wahubiri, uchukie, useme ni waongo, useme kwamba wanataka tu hela, yani inakuletea kila uchafu ili usifunguliwe tena. Hali zao za mwanzo za mwisho mbaya zaidi, wanakuwa walevi zaidi, wanakuwa wabaya kabisa, wanasema hakuna kitu, wanaanza kuwa wabishi. Kwa sababu gani? Hawakuwa na neno. Lazima ukifunguliwa uweke neno ndani. Ni kwa neno ndio tunawekwa uhuru. Uhuru unakuja kwa neno, sio kwa maombezi. Maombezi ya kusaidia kupona kidogo, utapona, utapona, ni kweli, hata sisi tunafanya maombezi, lakini itakao kufanya uendelee kuwa na afya, itakao kulinda ukiwa peke yako katikati ya wachawi, sio maombezi, sio vile vitu umekaa kwenye pochi yako, ni ile neno iliyo ndani ya moyo wako ndio itakufanya uone Mungu wangu aliye ndani yangu ni mkubwa. Maana Biblia inasema aliye ndani yetu. Yaani lazima ujue Mungu yuko ndani yako. Huyo Mungu hata kama mchungaji hayupo, Mungu yuko ndani yako. Hata ukiwa popote kwenye hatari, Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia Mungu yuko ndani yangu, nisaidie hapa. Kama ukipiga simu kwangu halafu unakuta siku hiyo nimezima simu au charge imeisha, sasa inakuwaje? Umekwama tayari. Lakini ukijua Mungu unaye kweli, upiga simu kwangu ni sawa sawa kabisa. Lakini ikitokea simu yangu imezima, usichanganyikiwe. Unamwambia Mungu, namwamini mtumishi wako kweli amenisaidia, lakini sasa simu yake haipatikani, wako ndani yangu, nitetee hapa. Imani yako inakutetea, Mungu anakusaidia. Tunakupa kweli itakao kuweka huru. Hebu soma mstari wetu wa mwisho sasa, Ayubu 5 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi,
Uzao wako utakuwa mwingi
na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi.
na vizazi vyako vitakuwa kama nyasi za nchi.
Utafika kaburini mwenye umri mkamilifu,
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu.
kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, hayo nimeyapeleleza, ndivyo yalivyo;
Haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yashike upate mema. Hebu malizia hapo, nasemaje?
yasikie uyajue, ili upate mema.
Yasikie uyajue ili upate mema. Kwa hiyo nitaendeleza wiki ijayo. Kumbuka kesho ni siku ya maombi. Kesho nitachukua mafundisho ya wiki nzima, nitakuwa naomba kwa namna ya kipekee sana. Nitahakikisha niliyokuhubiri yanakuwa ya kwako. Kwa hiyo kesho usiache kufuatana nami kwenye yale maombi maalum. Hayo maombi yataweka muhuri, hayo maombi yataweka muhuri kwa ajili yako na Mungu atakuonekania. Kwa hiyo nikusihi sana, kesho tutafuatana pamoja saa 4 kamili katika kipindi hiki. Nikutakie kila la heri, nikutakie mema yote. Mungu akupe mawazo yake, akupe elimu yake, fikra zake. Mungu akupe ahadi yake. Ametangaza mwisho tangu mwanzo, Mungu atatimiza. Amenena atatekeleza, amekusudia atafanya. Bwana hatishwi na vitu vinavyokusumbua, vitapiga magoti vyote, vitatii mamlaka ya neno. Neno litatimia kwako. Simba hawatakutafuna, au simba wa magonjwa hawatakuua, au moto wa matatizo hayatakuangamiza. Utashinda tu, usiogope. Mungu ana nguvu. Kama aliokoa watu kwenye moto, hiyo shida itasalimu tu amri, hayo mateso yataisha tu, au wachawi watasalimu tu, hiyo mizimu itasalimu tu, waganga watasalimu tu, majini yatapiga magoti, hata ufukara utakuachia. Mungu akuinue leo kwa neno lake, ushinde. Pokea ahadi, uwe imara, mpinge shetani naye atakimbia. Dondosha mawazo ya shetani, yapinge, na Mungu aliye hai Akutimizie yote yaliyo mema kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Oh, amen, amen.
Amen.
Iwe kwako mambo yote, ahadi za Mungu ni ndio na amina. Sema amina hapo ulipo.
Amen.
Ndio na amina. Sema tena amina.
Amen.
Iwe amina kwako, mambo yote yawe ndio na iwe ni amina, yale mazuri yote yakutokee. Tukutane tena kesho saa 4. Amen. Bye bye.